Ripoti ya upasuaji iliyofanywa leo kwa maiti ya Lilian Muhavi, msichana aliyepatikana kichakani Nairobi, imeonyesha kuwa alinyongwa kisha kukatwa kikatili. Mpenzi wake aliyetoa habari ya kifo chake ametoweka huku simu yake ikisalia mteja.
Familia ya Lilian Muhavi aliyepatikana ameuawa Alhamisi wiki jana imefika katika makafani ya City jijini Nairobi na kuthibitisha kuwa mpendwa wao hayupo nao tena.
Then on Thursday we got a call from the mom in the morning that she was stabbed the previous night. So we didn't know what could have happened. So we thought maybe she should be somewhere in a hospital. But now on tracing up, it was now confirmed that she was dead. A call came from someone who was believed to be the boyfriend. They were having a relationship before. So he's the one who called the mom. So in the morning, I called the same number again. The guy confirmed, yes, Lilian was found dead. That's much we knew from the guy.
Anayezungumziwa ni anayedaiwa alikuwa mpenziwe marehemu ambaye kufikia sasa hajulikani alipo.
Kupiga simu, kijana akashika simu akatuelezea yeye hajui kitu yote, ni ripoti tu alipeana. Haya, sasa baada ya muda kidogo simu ikazimwa, kijana hakupatikana kwa simu.
Tulirejea eneo kulikopatikana mwili wa Lilian.
Hapa tu hapa. Hapo kanyume kanyaga. Hapo kanyume kanyaga. Si unaona kuna nyama iko hapo, angalia hapo.
Tunakutana na Naum Kemunto, bawabu katika jengo hili. Anasimulia alivyouona mwili wa Lilian asubuhi ya saa 12.
Kukimbia kufuata watu nikapata ni mwanamke, na huyu mwanamke huyo nyama yote hakufanyiwa na hapa. Huyo ni mtu ameletwa na akaekelewa.
Unamwangalia kutoka hapa, walipasua hivi mpaka hapa chini na wakatoa sehemu zake, so wakaacha hiyo kitu ikiwa whole.
Ripoti ya upasuaji imeonyesha kuwa Lilian aliuawa kwa kunyongwa na kukatakatwa kikatili kisha mwili wake ukatupwa.
And as much as we may commend the Inspector General of Police coming out to share a statement indicating the current wave of increase in deaths, it's his responsibility and duty working together with the other security agencies to bring these perpetrators of these heinous crimes to book.
Eneo hili ndilo mwili wake Lilian Muhavi uliweza kupatikana takriban mita 150 kutoka Naivasha Road. Baadhi ya maswali ambayo majasusi watakuwa wanajibu ni mawasiliano yake Lilian ya mwisho kabla ya kukutana na mauti yake. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Riruta, Kawangware.